Loni. Nige funguo.
Kinoge. Yaani hautaki kujua hata kilichotokea hapa. Unataka kudai funguo, si ndio?
Hizo sio shida zangu. Shida zenu. Nige funguo babu chako kwa haraka na nataka na haraka.
Sasa sikiliza. Kama kweli wewe mwanamke umekamilika, piga hatua uje uchukue funguo.
Loni babu, napachafua sasa hivi. Nige funguo Loni. Biashara kunifuatilia fuatilia mimi mkeo. Mimi demu wako wewe.
Leo siongei sana, niguse uchukue funguo.
Oho, uongee sana. Basi sawa. Kama uongee sana.
Wewe.
Nige funguo.
Wewe. Hebu.
Kinoge! Nini? Tulia hapo hapo nitakuzingua. Loni nige funguo.
Siogopi kisu chako.
Shangazi sogea. Usajifanya kilume. Mimi leo nataka nimuonyeshe kwamba mimi mwenyewe pia mtoto wa mjini. Kinoge, Kinoge. Kinoge.
Shangazi. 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 Festo, lete maji tumwagie.
Shangazi. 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 Shangazi, upo sawa? Loni, naomba tumpeleke ndani kwanza.
Wewe sitaki mazoea.
Kweli kwani mamako hauzi ubanda?
Mbona semaje?
Wewe unasemaje?
Nyie kwani nini hapa?
Ananiambia mimi mamangu anauza ubanda.
Kweli kwani hauzi ubanda?
Ulishaambiwa utoke hapa wewe.
Chazima, kwani vipi? Ananiambia mimi mamangu anauza ubanda. Hey, kwani uongo si kweli?
Alafu Fifi, huyu ameshaambiwa aondoke hapa. Kwa hiyo aondoke huyu sasa hivi.
Lakini huyu yupo kwa dadake.
Yupo kwa dada yake sawa, huyu hapa kwao. Huyu aondoke hapa mara moja. Na sitaki mabishano. Alafu na wewe ukiendelea na hizi tabia zako, utarudi kwenu kwa bibi yako huko. Umenielewa? Apita ndani.
Watoto wangu, kwani kutokuelewana katika familia kutaendelea mpaka lini? Au lini mwisho wake? Yaani imefikia tu mpaka mnashikiana visu, mnataka kuuana kweli?
Shangazi, yani kinachotukosti sisi ni kutokuheshimiana. Na kauli ni moja tu. Ile nyumba ya kule iuzwe na wote waje tuishi hapa.
Shangazi, hakuna nyumba inayouzwa kule. Na kama kule itauzwa ile nyumba, tukirudi sisi hapa, hawa watoto wa kiume wote waondoke. Waende wakapange, ndio sisi tuishi hapa. Hatuwezi kukaa na watoto wa kiume hapa nyumba moja.
Nani akapange? Eh? Hivyo unajua maisha jinsi yalivyokuwa magumu? Yaani nyumba ipo nyumbani eti nitoke hapa nikatafuta nyumba ya kupanga. Eh? Yaani nyinyi kama mnashindwa kuja kuishi na sisi hapa nyumbani, tafuteni sehemu ya kwenda kujihifadhi, sawa? Na ile nyumba lazima iuzwe au ipangishwe. Au unasemaje bro?
Hivyo hivyo, hakuna kauli nyingine. Si ndio watoto wa kiume.
Na hiyo ndio shida yenu. Na ndio maana hamtaki kwenda kupanga, mmebweteka, kazeni kugombana na dada zenu tu ndio mnachokijua nyinyi.
Mimi nadhani hapa kuelewana hakutakuwepo kabisa. Ni bora tu mngenisikiliza mimi. Maana hawa masista sio kwamba tu wanauza pombe. Mimi nahisi hata kulewa wanalewa. Hata bangi pia watakuwa wanavuta. Kwa sababu unasikiliza sana maneno yao wanayozungumza.
Masela zangu mimi nimewaita hapa niwaambie jambo moja. Mimi naombeni mnitafutie chumba kingine.
Au kazi nyingine. Maana pale mliponipeleka pale napitia manyanyaso sasa hivi. Nafukuzwa, mara nitolewe vilago vyangu nje.
Kwa hilo ondoa shaka, sitakusaidia. Au vipi Bobu?
Yo, uhakika, sikiliza sister, ondoa shaka tutakusaidia katika hili.
Basi sawa.
Pamoja hapo.
Baridi, wewe usiwaze, yani ukiwa na shida unatueleza.
Sawa.
Abobu, chumba wewe.
Oa. Oa, nabidi tumsaidie sasa mwanangu.
Wewe si una mke mwanangu, mweke hata geto.
Ah. Sasa sina mke mwanangu, wewe simuoe. Ama vipi tumuoe wote basi mwanangu, tumuingize magetoni kwetu sina.
Mieusho bwana.
Hiyo au
Dharau.
basi muoe.
Sister, hivi kwa nini usibadilike? Eh? Maana maisha mnaoishi kule nyumbani na ndio maana mnakosa hata wanaume wa kuwaoa. Eh? Dada yangu mzuri, eh? Kwa nini usibadilike? Toka kule njoo ishi huku nyumbani, pengine utapata na wanaume wa kuoa. Yule dada yako anakupoteza yule. Mwenzao kashashindikana yule. Eh? Sasa na mimi sihitaji na wewe uharibikiwe.
Kaka, hivi una akili kweli wewe? Yaani mimi nakushauri wewe utafute kazi uwe na hela. Na wewe unanishauri mimi niolewe. Aliyekwambia hata kuolewa nani?
Ina maana hiyo. Ninachokihitaji kutoka kwako, nahitaji wewe dada yangu mzuri, eh? Ukae nyumbani utulie. Upate mwanaume mzuri, mwanaume mwenye hekima, eh? Ili ulete heshima nyumbani kwetu. Heshima sasa hivi imepotea kabisa kwa sababu ya dada yako.
Sasa nisikilize nikwambie. Hakuna anayetaka kuolewa.
Sikiliza nikwambie wewe. Sijui mchungaji, sijui ndo mtu wa Mungu. Kila siku wewe Yesu, sijui nini na nini unajifanya kuhutubia watu. Hivi ushawahi kuonja utamu wangu?
Utamu gani?
Hujui wewe?
Umepotea njia.
Sikiza nikwambie. Tuta turudi hivi. Sasa nikakupa utamu tena nakupa bure, sitaki hata hela yako mimi. Yaani sitaki hela yako.
Hivi unaongozwa na Roho Mtakatifu ama unaongozwa na pepo chafu? Inabidi ufike katika ofisi za makanisa uhudumiwe. Hayo ndo majaribu tunayokutana nayo, na hakika.
Aya, wewe endelea tu hivyo hivyo. Sijui nini, pepo chafu, sijui nini. Utakufa na utamu wako hivyo hivyo na Yesu wako.
Ndugu zangu, wale watu kubadilika ni ngumu sana.
Lakini mimi nilikuwa na wazo.
Wazo gani hiyo?
Shangazi, mimi najua wewe ndo mwenye hati zote za nyumba zote mbili. Tunaweza tukatumia mnunuzi feki ili kuwaondoa wale kule kuwarudisha huku na kwa kuwadanganya kwamba ile nyumba tumeiuza. Mimi najua tukitumia njia hiyo ili swala linawezekana, lakini vinginevyo tutasumbuka sana, kwa sababu dada zetu sisi wale ni wabishi sana, ni wabishi na ni wakorofi.
Shangazi, mimi nahisi kaka yupo sahihi sana.
Sawa. Lakini je, huyo mnunuzi feki nyinyi mnamwamini?
Kwa swala la uaminifu, yule jamani mwaminifu sana na ni rafiki yangu wa muda mrefu.
Sawa. Lakini kumbukeni, endapo akiwageuka hizo alama mtabeba nyinyi. Mimi sihusiki kabisa.
Shangazi, mimi sidhani kama yanaweza yakatokea yote hayo. Kama kaka anamwamini, hatuna budi kufanya hivyo.
Basi ngoja mimi nifanye mawasiliano naye ili tuone tunafanya nini. Shazma, Mimi sidhani kama leo nimekuja kuzungumza sana. Maana kama kuzungumza nimeshazungumza sana. Nadhani mpaka mmeshaichoka sauti yangu. Ila kwa leo mimi sitakuwa mzungumzaji sana. Maana mzungumzaji yupo ambaye nyinyi labda mtamuelewa. Ndugu yangu, sehemu yenyewe nilokuonyesha ndio hii, tumeshafika na nyumba yenyewe ndio hii. Kwa hiyo una mamlaka napo kuanzia sasa hivi.
Kwa ndo wapangaji unasema.
Ya, hao ni wapangaji wengine siwafahamu kabisa.
Sasa sikieni. Na hapa siku moja muondoke hapa. Nataka nifanye ukarabati hii nyumba.
Kaka, ile eneo umeuza?
Unajua unanichekesha sana Shazma. Na nilikwambia leo mimi sitakuwa mzungumzaji sana kwa sababu nimeshazungumza sana kuhusu nyinyi, nimeshachoka. Na hiki nilichokifanya mimi naona niko sahihi. Sasa hivi hapa sio kwetu na hii nyumba sio yetu. Cha kukuomba ni kitu kimoja. Mfikishie taarifa hii Kinoge kwamba hii sehemu tena sio yetu. Kwa heri.